Haya, nilikwambiaje kucheza na huyu mtoto wa Kibidu?
Mama.
Wewe tena usiniambie hii mama. Sitaki kusikia hii mama wala hii nini. Nyumbani. Sipendi. Unanikaidi? Umekuwa. Kama umekuwa katafute dalali upange chumba ujitegemee. Bafu wewe. Ndani huko kimbia haraka. Haya na wewe Kasi. Nilikwambiaje kuhusu kucheza na mwanangu?
Hii shangazi Kitutu.
Sina ushangazi na wewe. Tena ukome ushike adabu yako na adabu ikushike. Marufuku kuniita shangazi, mimi sina undugu na babako wala na mamako. Nyanzobe mwiba. Wewe Kibidu. Wewe nishakwambia ukae na mwanao ndani umueleze sitaki mazoea na mwanangu.
Kitutu. Hivi umeshindwa hata kuanza na salamu?
Mama yangu, Tanzania ya amani na uhuru tunalazimishana salamu tusalimiane. Unachekesha kweli wewe, hasidi wa nafsi. Sitaki mwanao acheze na mtoto wangu.
Alafu ili swala la watoto nakwambia kila siku Kitutu, wale ni watoto, waache wacheze.
Tena koma, shika adabu yako. Sitaki mazoea. Ulishaona wapi mtoto wa kiume na wa kike wanacheza pamoja?
Sasa wewe ndio unaweka akili yako unaiwazisha mambo mabaya. Wale watoto hawajui chochote, wale ni malaika tu Kitutu.
Malaika, malaika jadeni. Mimi nisikize ninachokwambia. Sitaki mazoea. Sitaki mazoea na mtoto wangu. Mwambie kabisa mwanao. Oh, usitafute matatizo wewe. Sasa wewe endelea. La sivyo nitakachokuja kumfanya mwanao unaijua hii. Nachota mchanga.
Jamani. Vipi? Nakupiga jiwe? Mtuone. Mama yangu, jamani. Jamani. Haya wewe imekuwaje?
Bahati mbaya nikampiga jiwe.
Ndio umemuumiza mwenzio kiasi hichi jamani. Ah, hebu nenda ndani, ngoja nimpeleke hospitali. Mama yake akija mwambie nimempeleka hospitali, sawa? Pole.
Haya we Kibidu. Wewe Kibidu wewe, nasikia mtoto wangu kaumizwa na mtoto wako. Ehe, ilikuwaje? 1 mpaka 10 bila kumeza mate, naomba unipe maelezo.
Kitutu, hebu punguza sauti.
Au usinipunguzishe sauti mamkubwa. Unanipunguzishaje sauti kwa mfano?
Kitutu.
Ehe.
Watoto wamecheza tu kawaida, wameumizana na mtoto nimempeleka hospitali yuko ndani.
Kawaida mwanangu kuumia. Tena usinitanie bi mkubwa. Tena usinitanie, mimi nimeingia leba, nimezaa kwa uchungu. Kama wewe ulizaa kwa utamu utajijua mwenyewe. Mimi mwanangu ule nimeingia leba, nimeingia saa 12, nimetoka saa 12 usiku. Nini?
Watoto wamecheza. Yaani wewe unaona kama vile mwanao kucheza na mtoto wangu mimi ni shida sana.
Wewe usinijibu, usinichukulie.
Wewe Usiniguse.
Wewe nakugusa. Nakugusa.
Lakini
Umempeleka hospitali unataka kumtoa kafara mwanangu? Unataka kumtoa kafara mwanangu Kibidu?
Mimi wewe, hebu niache kwanza Kitutu.
Nini? Nini? Nini?
Nisikilize vizuri. Umesahau kama mwanao alimuumiza mtoto wangu mimi tena jeraha kubwa mpaka leo anakovu anatembea nalo. Nilishawahi kuongea chochote? Nilishawahi kukaripia au kukutukana? Umesahau? Niliwahi kukaripia mimi hata siku moja? Si niliona kwa sababu ni watoto wanacheza kawaida. Mbona unataka kututia uhasama? Yaani unataka sisi tukasirikiane mpaka na watoto nao wakasirikiane. Wale hawezi kugombana, wale ni malaika. Kesho watacheka, tutaona aibu sisi. Mbona unakuwa hivyo wewe? Kuwa na roho ya kibinadamu kidogo. Hiyo ni mambo ya kawaida, watoto kucheza, kugombana, kuumizana ni kawaida. Ndio maana mimi hata ilivyotokea yale yalivyotokea sikuwahi kukuuliza na niliona kawaida nikaacha kama yalivyo. Unachopani kiwe kitu gani?
Ulimkorogea uji?
Uji wa nini? Amekula chips na mayai na soda na juisi.
Hazijabaki.
Zibaki kwa sababu gani?
Haki bibi shoga yangu.
Acha ucheshi Kitutu.
Sisi majirani. Twende ukanipe chips kidogo.
Acha ucheshi huko bwana, kwenda zako.
Shoga yangu, unajua watoto bana mambo ya kijinga.
Ah bwana, wewe unazingua bwana, si.
Kwa hiyo hata soda